Hivi we dada, unanizuia wewe kama nani? Eh? Hivi unifahamu vizuri eh? Hey, uliza mtaani kote hapa. Najulikana vizuri tu. Sasa basi, chunga sana akili yako.
Hupaswi kujua mimi ni nani. Ninachohitaji, rudisha huu mzigo ambao sio mali yako. La sivyo, kalipie.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Leo nataka nikwambie kabisa ukweli uliopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Laiti ungepata angalau nafasi tu ya kujua kitu ambacho kinanifanya niwe na furaha, niwe na amani, ni wewe. Basi usingekuwa ni mtu wa kunizungusha wala kunikwepa. Nakupenda sana Safina. Nakupenda sana.
Umemaliza?
Yeah.
Wewe ni mwanaume mzuri sana, lakini kinachokuumiza au kinachokuferisha ni kimoja tu, ni hayo makundi uliokuwa nayo.
Okay. Kwa nikiachana na makundi ya ajabu, nikiachana na tabia mbaya, utakubali kuwa na mimi?
Sina majibu kamili katika hilo.
Naomba unijibu.
Tutaongea siku nyingine. Kuwa na amani. Acha mimi niwahi zangu nyumbani.
Safina, rudi basi. Njoo karibu yangu. Nimekubali kuacha kila kitu. Nimekubali kufanya kila kitu kwa sababu yako. Njoo basi kwenye maisha yangu. Kama ni makundi ya ajabu, tabia za kipumbavu, zote nimeziacha. Yote ni kwa sababu nakupenda. Njoo karibu yangu. Nataka tutengeneze familia iliyokuwa bora. Upumbavu wangu, ujinga wangu, sikuwa na upendo wa dhati. Hata miemko pia ilikuwa ikinishawishi kufanya vitu ambavyo wewe vilikuwa vikikukwaza. Sawa. Sawa. Nimekubali, nimeviacha. Leo hii nakubali kwamba mimi ni mpumbavu. Mimi ni mwanaume dhaifu. Mimi ni mwanaume ambaye nilikuwa sijali. Sasa natamani na nahitaji uwe karibu yangu. Na ninakuhakikishia nitapambana kwa sababu nakupenda. Kubali kwamba mimi ni mpumbavu. Ni mpumbavu nisiye na thamani, nisiye na haki. Hata miti, wanyama, hata ndege pia leo wananena si kitu. Mimi ni mpumbavu. Mimi ni mpumbavu. Mimi ni mpumbavu. Mimi ni
Bado? Bado. Njoo. Leo nina safari ya mbali sana. Nahitajika Kimbiji haraka sana. Sasa basi, nahitaji unipeleke. Ole wako ufanye tena tofauti kama siku ile. Nitakupa adhabu tofauti na hii. Ai, twende.
Wabaya binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Mchungaji, nimekuja hapa Na jambo moja. Kuna jambo linasumbua sana. Usiku wakati wa kulala huwa naota ndoto za ajabu ajabu sana. Na nikiamka asubuhi mwili unakuwa unachoka. Najikuta kama nimepigwa pigwa sana. Inafika wakati nashindwa kufungua duka langu, nashindwa kabisa kwenda kazini kwa sababu ya hizo ndoto. Na sijui tatizo ni nini.
Acha nikutie moyo, maana maandiko yanasema ukisoma katika kitabu cha Efeso, vita yetu si kwa damu na nyama, bali ni kwa ulimwengu wa roho. Vita ambayo unapigana nayo kwa macho ya nyama huwezi kuona, lazima uwe na macho ya rohoni. Pia maandiko yanatuambia tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga ila za shetani. Je, tutavaa silaha zipi za Mungu ili tuzipinge ila za shetani? Silaha zote za Mungu ni maombi na kusoma neno la Mungu. Hiyo ni vita ambayo ipo, ni vita ya kishetani. Kwa ni kusii, inakupaswa umuombe Mungu kwa juhudi na upigane hiyo vita. Maana maandiko yanatuambia pia watapigana na wewe lakini hawatashinda. Mungu yupo pamoja nawe. Kwa ni kusii kusimama mbele za Mungu na kumuomba Mungu kwa juhudi, naamini Mungu atakusaidia.
Mchungaji, nitashukuru sana. Maana ile tatizo limeanza muda sana. Mara ya kwanza niliona kawaida, lakini sasa limekuwa kubwa sana na likinisumbua.
Basi acha nimwombe Mungu nizipinge kila ila za shetani, haijalishi ni mizimu, haijalishi ni mapepo, kwa sababu maandiko yanatuambia nimuite naye atatutikia, atatuonesha mambo magumu makubwa usiyojua. Kwa hiyo tukimuita Mungu katika roho na kweli, Mungu atakusaidia. Basi acha tumuombe Mungu ili Mungu afanye jambo. Tufumbe macho tu kwa ajili ya kumwomba Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, angalia mtoto wako amekuja madhabahuni mwako. E Mungu, angalia mapito ambayo anapitia. Haijalishi ni vita ya namna gani. Maana maandiko yanasema vita yetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu, ninazifunga kila hizo vita, ninazifunga kila maneno, ninazifunga kila hizo ndoto katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, maandiko yanasema kitabu kile cha Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. E Bwana, ninakuita ukamsaidie katika jina lako Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amin.
Basi usiache kumuomba Mungu kwa juhudi, na wakati kabla hujalala muombe Mungu. Mungu atakusaidia na hayo matatizo yote ambayo unakumbana nayo yataondoka.
Sawa mchungaji.
Nakusaidia kwa sababu ulishawahi kunisaidia. Na ndio maana mimi natoa msaada kwako. Sasa chukua hiyo dawa. Hiyo dawa ina nguvu sana, nguvu kubwa sana. Yoyote yule ambaye una mashaka naye, basi ng'ata hiyo dawa na itakusaidia.
Asante sana Lambalamba.
Haina shida.
Asante sana.
Haina shida.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, karibu tena. Haina shida. Karibu.
Asante. Mimi ndo nimeshaachwa hivyo, kwa hiyo nimekuja hapa.
Basi sawa, mi tafanyaje? Karibu ndani.
Aya, asante. Nikajua labda hautonipokea, maana nimekuja na wasiwasi.
Hamna, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimechoka kuiba, kwa hiyo
Aya, sawa.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh.
La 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 hi la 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 hi la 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 hi la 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 hi la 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 la. Hii ni nyimbo niliyokuwa nakuimbia kila siku, lakini bado siwezi kuamini eti matatizo binafsi yawe sababu ya wewe kumpoteza mtoto wangu. Yuko wapi mtoto wangu?
Hivi unataka kuniambia huyo mtoto ni muhimu kuliko mimi?
Ndiyo.
Kama huyo mtoto angekuwa na thamani, usingeweza kumkera mama ambaye amebeba hicho kiumbe. Sahil, nimegombana mpaka na familia yangu. Nilikuwa nikikushika huku, nikikushika huku, nikiamini wewe ni kipofu. Kumbe ulinidanganya muda wote huo.
Aha. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikudanganya ndio ukaamua muue mtoto wangu.
Sahili, hivi huyo mtoto alikaa katika tumbo la nani? Ni la kwangu au la kwako? Hmm? Mimi ndo nilibeba huyo mtoto. Na hata kama ingekuwa kweli, nisingeweza kukubali kumpoteza mtoto wangu kwa sababu ya mambo yake ya kipuuzi. We ni muongo.
Haujafanikiwa kunidanganya. Sawa, nikwambie tu kwamba nilikupenda kwa sababu niliamini wewe ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Lakini kama umeshindwa kuitunza hiyo thamani, sikuamini tena na kuchukia. Sawa, sasa hivi wewe hata haya majani tu yanakulani kwa dhambi uliyoitenda. Umeua kiumbe ambacho hakina hatia. Na kuchukia. Wewe ni muuaji Shemsa. Wewe ni muuaji. Ni muuaji wewe.
Hivi mwanangu, wewe ndio ulioshiriki kweli kumbaka Safina?
Hapana mama, mimi Safina sikumbaka, ingawa siku ya tukio na mimi pia nilikuwepo.
Aliyembaka Safina ni nani?
Bonge ndiye aliyembaka Safina. Licha ya hivyo pia Bonge anampenda sana Safina, na sisi kama marafiki zake tulimsaidia Bonge ili aweze kutimiza hitaji lake.
Kelele wewe! Huyo Bonge angekuwa anampenda Safina angembaka. Yaani unaongea hata uoga huna. Unajua umenifedhehesha sana, umenitia aibu wewe. Una matatizo gani? Hili liwe mwanzo na mwisho, na ukilirudia tena sintohangaika na wewe, utafia huko jela. Umenitia aibu sana mwanangu. Achana na mambo ya makundi, unanielewa?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Basi mimi ngoja niende nikapumzike.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Sasa leo na jambo langu. Leo nataka nikuonyeshe bara langu mimi. Lamba lamba. Twende nikakuonyeshe bara langu. Ila leo nataka nikuonyeshe surprise. Au nikuonyeshe zawadi mauya. Kwa ufupi zawadi namaanisha. Na nikuonyeshe mambo yangu, bara langu mimi lamba lamba. Nataka nikuonyeshe ndani. Let's go. Tulia, usiwe na haraka. Sina balaa dogo mimi lamba lamba. Nadhani unanifahamu vizuri. Twende ndani ukaone. Safina.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.